Na mtazamaji wa Manara TV, nipo na shabiki wa Simba ambaye pia naye amekuja kuongeza nguvu kuisapoti Simba. Habari yako?
Safi, habari yako bwana.
Shikamoo.
Usimkaribie huyu, atakunata huyu.
Asimkaribie. Kweli?
Oho, oho, usimkaribie kabisa.
Anang'ata kweli?
Maana huyu leo anakuja kumnata Bravo.
Kweli?
Huyu ni wa katikati huyu. Huyu ni wa katikati. Kuna mdogo wake huwa namleta wakati anacheza na timu za kichangani. Timu za changani kama Utopolo, timu vidogo vidogo hivyo ndo namleta na anamaliza. Huyu ni yuko mkubwa wake ambaye tukicheza na timu kama ya Al Ahly nani ndo tunawaleta anawamaliza. Sawa bwana. Kwa hiyo leo huyu anawatosha kabisa Bravo. Tunawapiga chuma tatu na zaidi, tunaenda kupumzika.
Je, unadhani hakitotokea kama kilichotokea watani zenu jana?
Unajua mwandishi, unakosea sana. Unakosea sana. Naomba kwanza uniombe msamaha. Naomba uniombe msamaha.
Naomba radhi, naomba radhi.
Usitulinganishe. Unajua yani ardhi na mbingu ni tofauti. Kwa hiyo sisi sio wa kuwalinganisha nao wao. Hilo ni timu, si nimekuambia ni timu ya kichangani, timu ndogo. Ndio maana jana wametuletea taifa aibu. Wameleta aibu kwa taifa. Hifadhi maneno yangu hayo. Wameleta sio aibu kwa washabiki wao na timu yao, ila wameleta aibu kwa taifa la Tanzania. Wamemletea aibu mama yetu, rais wetu. Sasa mimi nasema hivi, fadhila tutakayompa mama sisi ni kuleta kombe la shirikisho na tutamkabidhi. Wao si walishinda finali, sisi tunakuja na kombe. Umeona hii? Umeona hii? Inasemaje?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Unajua hii ubaya ubwela, wakati tunaongea watu walikuwa wanaipuza sana. Walikuwa wanaona kauli ya kawaida tu. Lakini hii slogan hii inaonekana sasa hivi kwamba ubaya ubwela ni nini? Na tutawafanya vibaya, na kweli tutawafanya vibaya. Yale unajua jana wana timu ya waterani ile, timu ya wazee.
Timu ya wazee.
Sasa ile timu ya wazee bila kuchomwa shindano hawezi kucheza mpira. Sasa yale maovu yao yamegundulika kwamba wana hao kumbe jamaa walikuwa wanachoma mashindano hao. Sasa hivi bila kuchoma shindano mpira hauchezwi, hawawezi kucheza wazee. Mwandishi, wakati walikuwa Chamazi wakaondoka uwanja wa Chamazi, si kuna hivi kuna figisu, si kuna nini hivi, wakaondoka. Wametufuata KMC, amewafuata wanaume wenzao. Umeona bwana? Maana sisi mwanaume, si umeona mwanamke, unapomleta mwanamke kitu cha kwanza atafanya nini katika chumba?
Atamsikiza mwanaume.
Atamsikiliza mwanaume, na kingine atafanya nini? Walifanya nini wao? Usafi. Si umeona? Kwa hiyo mwanamke unapomleta kwanza anamsafisha chumba cha mwanaume wake. Ndio maana wakafagia pale, wakafanya yote hayo. Sasa hivi wako KMC. Sasa jana wamekuja hapo. Sasa hapo jana wamepigwa pia. Basi hapo pia wahame, watafute uwanja mwingine, maana viwanja vyote wao wanahama. Sasa hivi ilichobaki wakachezea kwenye matope Jangwani, ndio labda watapata matokeo kule, maana uwanja vyote wao wanashindwa kucheza.
Vipi ikitokea kama Chama anataka kurudi Simba, mpo tayari kumpokea kama nyewe wana Simba?
Mwandishi, unajua wakati Chama anaondoka mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufurahi, na kwenye interview moja niliongea kwamba, nisikilize hiyo, kwenye interview moja niliongea kwamba yeye Kamwe alikata keki 17 jengoni mwao. Mimi nilikata keki 170 na niliwagaia washabiki wa Yanga kwa furaha nilikuwa nayo kuondoka kwa Chama. Yule alikuwa duka. Chama alikuwa duka. Mimi nimefurahi kuondoka kwa Chama, na sasa hivi anaonyesha kiwango chake hakiridhishi.
Lakini kawasaidia sana.
Kwa mzee, kasaidia kwenye nini?
Ligi ya mabingwa kipindi kile mnafuzu mbele ya Nkana kwenda kushiriki.
Hiyo nakubali kwamba kweli ametusaidia, lakini kitu kimoja nikuambie mwandishi kwamba Chama ameanza kubadilika baadaye Manara kuondoka Simba. Hiyo ukubali. Aliyembadilisha Chama ni Manara.
Manara alivyoondoka Simba, Chama akaanza kubadilika na akaanza kuharibu na wachezaji wenzake. Alikuwa haji kambini, alikuwa na mambo mengi ajabu. Ndio maana wakati Chama anaondoka tumeridhika na tumefurahi na pengo lake halionekani. Na anasema hivi pia kwamba huwezi ukamlinganisha Chama na Ahoua. Yaani haiwezekani tena, usithubutu kumlinganisha na Ahoua. Ni watu wawili tofauti. Amemzidi hata Chama, hata wakati Chama yuko kwenye fomu yake, lakini bado Ahoua ni zaidi ya Chama. Ndio maana tu wazee wale tukawaondoa na tumeridhika kuondoka kwa wazee. Wazee na maduka.
Kwa wale ndio walikuwa shida ya Simba kufanya vibaya katika msimu uliopita.
Ni dhahiri kabisa, hiyo kitu kiko wazi, hamna kubisha.
Kwa hata wale wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita na msimu huu wapo hawana shida.
Yaani kwa wachezaji ambao tunao ambao walikuwa mwaka jana hawana shida, kwa sababu pale wote wanachezea Simba kwa roho moja, sio maduka. Maduka tumewaondoa, ndio maana kiwango cha Simba mwandishi kinaonekana. Ndio.
Asante sana.